Hi ladies and gentlemen. So guys, I hope up to now kila mtu ameweza kuona hiyo video ya Phoebe. But my question is, is Phoebe, yani Phoebe according to me ni kama naona alipewa ile dawa mnasemanga ati ya kufanya kazi miaka 2 inaisha. You guys, Phoebe sijui amerogwa ama ni nini. Unasikia akisema anafanya hiyo kazi kwa sababu mafundi walishindwa. Imagine wanaume washindwa na kazi, alafu wewe kama mwanamke uende ushikilie hiyo kazi. Haya, Phoebe anasema ndio ujue Phoebe ni kama akili yake haiko sawa, haifanyi completely. Phoebe anasema vizuri sana contract yeye ati Wakenya wenye wanafanya kazi Gulf hawafai kufanyia pesa mingi more than 900, as in hawafai kuongezwa mshahara. Kama umetoka Kenya na 900, hiyo ndio mshahara unafaa kufanya, hata kama unafanya kazi ya mjengo, hata kama utafanya kazi ya kuosha nyoka, ya kulala na maumbwa. Imagine. Ndio nawaambia Phoebe, tunafaa tushikane, tukae chini, tujue vile Phoebe atarudi Kenya. Phoebe alienda huko 2023. Amefanya kazi mpaka ameongeza nini contract. Hajaongezewa mshahara. Anasema akiongezewa mshahara serikali ya Kenya ijue ni shida. Ai, mimi nataka muniitie president aniambie hiyo alisemea wapi we? Phoebe anasema Wakenya wenye wako Gulf countries eti wanapaswa kuwekewa nini CCTV juu wanafanya kazi passport. Hey! Mnaweza kuwa mnafikiria ati Phoebe ako sawa, lakini huyu mwanamke, I'm telling you, maybe anaweza kuwa alirogwa kutoka huko nyumbani ama Waarabu wamemfanyia kitu. And again, mlifanya vibaya sana kumleta kwa social media. Nyinyi hamjui Nelson Mithamo. Nelson Mithamo atatumia Phoebe, amtumie Phoebe kugrow hiyo account yake, na at the end of the day aache Phoebe kwa mashaka. Juu I'm very sure hao Waarabu wenye aliwaita wakuje wasalimiane hapo, the same Waarabu ndio watamnyima wifi. I'm telling you the truth. Angalieni mtaona. Waarabu hawapendi Phoebe. Waarabu wanapenda ile kazi yenye Phoebe anafanya kama punda. Unaweza toka aje Kenya ukafanya kazi ya nyumba, alafu ukishafika huko unaanza kusema ati mafundi wameshindwa na mafundi wameshindwa na hii kazi, wacha mimi nifanye hii kazi. Unaanza kuchimba mitaro huko, unaanza kujenga nyumba, unaanza kubeba changarawe na wewe ni mwanamke. Unaweza pata hata Phoebe hakulangi vizuri, hata mahali analalanga jua Waarabu wake niliona tu wakikaa umaskini. Sijui kama mliona vile waliitwa wasalimiane hapo. Mpaka wana hug Phoebe. Hug ya hiyo ni fake hug. Hakuna Mwarabu anapendanga Kadama. Hakuna. Na kama hao Waarabu wangekuwa wazuri, wangekuwa washaongezea Phoebe mshahara, hiyo kazi yenye anafanya, hata wangekuwa wanampea 2000. You can't imagine Phoebe anaenda anachimba mitaro huko nje, anabeba machangarawe huko nje na wheelbarrow, anafanya kazi yenye hata mwanaume hawezi kufanya hiyo kazi. Alafu nyinyi mko hapo mkimwambia congratulations, congratulations. Congratulations for what? Na Phoebe anaumia. At the end of the day, pesa zote zenye amefanyia Saudi Arabia, ataenda atibu kifua, ataenda atibu mgongo, ataenda atibu mwili yote. Ni nani ameroga Phoebe? Ni Mwarabu ama ni hao Wakenya wake? Badala tushikane, unajua hata Phoebe amefanya Wakenya wengine waanze kuonekana hawafanyangi kazi kwa nyumba za Waarabu. Phoebe una overdo. Kama ni kufanya vitu zingine, don't record everything. Alafu hao Waarabu wako, I'm very sure Phoebe maybe wanaweza badilika vile wameona sasa umeanza kukuja kwa live TikTok, ukaanza kuchanuliwa na watu. Anytime from now unaweza nyimwa wifi Phoebe. Acha nikwambie ukweli, Mwarabu akishachukua akili yako aiweke hapa aisome, My friend, haunanga say. Unasema Waarabu wanakupenda na unawafanyia kazi 900. Unawafanyia kazi 900 na uliongezea mpaka mshahara. Mpumbavu wewe, unasema ati ukiongezewa salary ati serikali ya Kenya sijui watakuambia aje. Phoebe, umetuaibisha sisi kama Wakenya. Umetuangusha pu. Guys, Phoebe hata sijui kama huwa anaoga kweli. Huyo msichana ana overwork like guys, Phoebe ana overwork, Phoebe anachoka. Phoebe anachoka sana. Mnaweza fikiria ni jokes, but Phoebe anachoka. Na Phoebe alifanya vibaya sana kuletwa live na Nelson. At least angeletwa live na Senje, hatunge complain. Angeletwa live na kamati ya roho chafu, hatunge complain. Haya, Coach Patrico hatunge complain. Lakini sasa huyu Nelson ni nani? At the end of the day atamtumia na hatamsaidia. At least kama ni kamati ya roho chafu angemsaidia. Tuone vile ataenda nyumbani ama tuone vile atabadilisha nyumba. Lakini Phoebe sijui nani amemroga. Hadi anasema Waarabu wake wanampelekanga expensive supermarket. Atuonyeshe vitu zenye ananunuanga. Pia sisi tulikuwa tunapelekwa expensive supermarket. Eh? And again, when the deal is so sweet, you think twice. When the deal is so sweet, you think twice. We? Phoebe ndio anasumbuana na Maclorox huko. Phoebe ndio anaambiwa achanganye Clorox na Flash aende aoshe choo, na anafanya hivyo. Phoebe mwenyewe anasema hajasoma. Phoebe ndio anapiga manguo za hiyo nyumba pasi. Anafanya cleaning. Alafu mnamtuma tena kwa hiyo jua aende akachimbe mitaro. Nyinyi mitaro, nyinyi mnajua vile jua ya Saudi Arabia inakuanga kali. Do you guys know vile huko kuna kuanga? Alafu Phoebe ako nje akichimba mitaro. Aki, I imagine I feel for her. Hata kama sio Mkamba mwenzangu, I feel for her. We, ile kazi yenye Phoebe anafanya hata hakuna mwanaume anaweza fanya hiyo kazi. Yaani Phoebe hata ukiangalia vizuri, hata akuli vizuri. Juu Arabu ashajua huyu tutamtumia mpaka sijui nini. Na unasikia ameongezewa mshahara. Na anasema watu wenye wanafanya kazi huko Gulf waekewe CCTV, waache kufanya kazi nini passport. Anyway, mimi hata nimechoka. Guys, maoni yenu ni gani? Mnaona kama Nelson anamtumia ama atamsaidia? Juu najua saa hii Nelson atamtumia vile anataka pia yeye. Phoebe ni kama hana akili.